J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Yes, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa tangu siku ya jana tuliona trending story kubwa ni baada ya Singida Black Stars wachezaji wao watatu kupewa uraia wa Tanzania. Story ikawa kubwa sana, ikajadiliwa kwenye mitandao ya kijamii, baadaye ikawaibua wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi, nao wakaiandikia mamlaka barua kuwaomba au kuwaombea wachezaji wao wa kigeni takriban 9 uraia wa Tanzania. Sasa watu wakajiuliza, sasa hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela au ni vipi? Maswali yamekuwa ni mengi sana katika mitandao ya kijamii. In case kama ilikuwa imekupita, nikukumbushe tu kupitia taarifa ambazo zilikuwa zimetolewa. Tukianza na taarifa ambayo imethibitishwa na idara ya uhamiaji kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambayo ilitolewa kama taarifa kwa umma ikithibitisha kweli wachezaji hao wamepewa uraia wa Tanzania. Baadaye nitakusomea pia barua ya Simba Sports Club ikiwaomba uhamiaji wachezaji wao 9 kupewa uraia wa Tanzania. Kwa wao Simba anasema kwa maslahi mapana ya soka lakini pia taifa kiujumla. Tuanze taarifa kwa umma ambayo imetolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisema kwamba taarifa kwa umma, idara ya uhamiaji inapenda kutoa ufafanuzi wa taarifa zinazochapishwa na kujadiliwa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuhusu kupatiwa uraia wa Tanzania wachezaji watatu wa timu ya mpira miguu ya Singida Black Stars. Wachezaji wanaotajwa kwenye taarifa hizo ni kama ifuatavyo: Emmanuel Kwame Keyekeh ambaye anatokea Ghana, wa pili ni Josephat Arthur Bada kutokea Cote d'Ivoire na watatu ni Mohamed Damaro Camara kutokea Guinea. Wachezaji tajwa waliomba na kupewa uraia kwa mujibu wa vifungu vya 9 na 23 vya sheria ya uraia wa Tanzania sura ya 357. Kwa muktadha huo, idara ya uhamiaji inapenda kuutaarifu umma kuwa watajwa ni raia wa Tanzania kwa tajnisi. Imetolewa na SSI Paul J Msele, msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji. Hiyo ndio taarifa kwa umma ambayo imetolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ikisema kwamba ukithibitisha wachezaji hao watatu kutoka Singida Black Stars ni raia wa Tanzania. Sasa hii ikawaibua Simba Sports Club, ambapo mjadala unaanzia hapa hivi sasa. Simba Sports Club wao wameandikia barua idara ya uhamiaji wakisema Kamishna Jenerali Uhamiaji SLP hiyo ambayo unaiona hapo kwenye skrini yako, lakini wakisema kwamba maombi ya uraia wa Tanzania kwa wachezaji wa kigeni wa Simba Sports Club. Husika na kichwa cha habari hapo juu, Simba Sports Club inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara na kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa ya CAF Competition. Kwa mujibu wa kanuni za usajili za TFF, klabu ya Ligi Kuu inaruhusiwa kusajili wachezaji 12 katika msimu mmoja wa kigeni. Hao wachezaji wa kigeni kwenye ligi. Simba Sports Club ina wachezaji wa kigeni ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya klabu kimpira na kutoa uwakilishi mzuri kimataifa. Hata hivyo, wachezaji hao wamekuwa wakikosa nafasi katika nchi zao hususan kwenye timu za taifa. Kwa kuzingatia mahitaji ya klabu na mchango wa wachezaji hao, Simba Sports inaomba wachezaji 9 wa kigeni waweze kupatiwa uraia wa Tanzania ili waweze kufanya kazi kama Watanzania. Sababu ya maombi haya ni kwamba wachezaji hao ni bado vijana, hivyo na muda mrefu sana kutumika Tanzania zaidi, wanaweza kuwa chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu wa Tanzania. Tunaomba pia wakati wa mchakato huu wachezaji hao ambao orodha yao imeambatanishwa wahusike kama Watanzania na kuondoshewa malipo yote yanayotakiwa kufanywa kwa wachezaji wa kigeni. Kwa barua hii tunaomba ofisi yako iridhie maombi yetu na kutupa taratibu husika ili kukamilisha mchakato. Ni imani yetu kuwa ombi letu litashughulikiwa ipasavyo kutokana na maamuzi ya serikali kuhusu mchakato wa aina hiyo kufanyika. Asante. Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti Simba Sports Club. Ndio barua ambayo imetolewa na Simba Sports Club. Sasa mjadala umekuwa mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Story ni kwamba shabiki wa Simba Sports Club ambaye yeye amejiita ni shabiki wa Simba, lakini wana Simba wamekuwa kama hawana imani naye kutokana na kile ambacho anakuwa anakifanya katika mitandao ya kijamii. Mchome Mapovu yeye kwa nafasi yake kwanza amestaajabu kwa barua hii ambayo ameiandika Simba Sports Club, lakini kitu kingine ambacho amestaajabu Mchome Mapovu ni anasema kwamba barua hiyo amehusika Murtaza Ali Mangungu, Mwenyekiti wa Simba Sports Club Mchome anakataa, anasema kwa anavyomuona Mangungu hawezi kuandika barua kama hiyo. Hebu msikilize Mchome Mapovu, halafu nipe komenti yako kile ambacho anakizungumza yeye.
Yaani kuna kaibu fulani hivi ukiwa shabiki wa Simba unakapata kaibu fulani, yaani kanakuja tu kwa ndani, ukija ukigundua kwamba ile barua waliandika ni viongozi, na ukiangalia ina saini ya mwenyekiti. Hivi unajiuliza kweli ni mwenyekiti ndio kasaini au ameprint saini? Ile saini haijaprintiwa ile, eh? Mimi sitaki kuamini kama mwenyekiti anaweza kwenda kukata pato la taifa, kwa sababu nagundua kabisa hawa wachezaji wa kigeni wanapokuja nchini huwaga wanalipa kodi, huwaga wanalipa vibali ambavyo vinapelekea shughuli za TFF kuendeshwa. Sasa unapoenda kuchukua wachezaji 9 wakawe raia, ina maana TFF inajiendeshaje? Utawalipa mishahara? Unakuja unagundua kwamba Mangungu hajahusika. Hii ni shughuli ya msemaji, kwa sababu haiwezekani. Yaani kuna kafedheha fulani unajiuliza, sasa wachezaji 9 wanaenda wapi? Haya, akina Balua, akina Ladack Chasambi, akina Mzamiru, akina Mohamed Hussein waende wapi? Haya, unakuja akina Duchu Kameta waende wapi endapo kama wachezaji 9 wakiwa wazawa? Ina maana mtasajili wachezaji 9 wengine wa kigeni. How comes? Eti kisa tu Singida wamepewa. Alafu so fresh bana, mnatia.
Maoni yako ni yapi kuhusu barua hii ya Simba Sports Club, lakini pia maoni ambayo amekuwa akiyatoa Mchome Mapovu kwenye barua hii ya Simba Sports Club? Unadhani Mchome yuko fasaha katika hilo, au pia kwa upande wa Simba Sports Club barua yao umeionaje? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.